Wewe uko sawa?
Niko sawa, shikamoo.
Marahaba. Akili zako zinafanya kazi?
Eh. Ah, mimi nina akili timamu mjomba. Sasa kumbe wewe unijui. Mimi nina akili timamu. Eh.
Kilikusibu nini?
Kwamba
Yaani kilichokusibu wewe, akili iliruka au ilikuwaje?
sasa hapo mimi unaniacha njia panda kidogo.
Na nimeonyeshewa video, upo kwenye mtaro sijui, uko sijui kwenye bwawa la matope lile, unavuta sigara, unaogelea. Wewe umeweuka?
Hamna. Sasa yaani zile si kama idea tu.
Idea gani?
Yaani idea tu yani mi sinapitaga huku sasa hivi sina simu kubwa. Kwa katika kupita pita huku mtandaoni naonaga watu wanafanya kama vivideo hivi, wanafanya vivideo alafu wanaposti. Umeona bwana? Huo ndo na mimi ikawa kama idea tu.
Ah, ndo idea ile.
Idea fulani hivi.
Ukaenda kucheza kwenye matope.
Yaani nilianza kuoga kwenye mvua. Nimeogaoga kwenye mvua, nimeogaoga kwenye mvua.
Umemtafuta ngili we, umemkosa. Ukaamua uende kwenye matope sasa ukatafute ruba, kichocho,
Hamna. Yaani kama ubunifu tu, yani wazo lilikuja afu ndo
Ah, kwa ukaamua ubuni malazi ili wenzio wateseke.
hamna, mbona pale hamna malazi pale mjomba?
We pumbavu na maji yale unasababisha kichocho ile kwa wenzio.
Mjomba, hebu niangalie, mimi niangalie. Wewe niangalie. Mimi nina kichocho.
Ah, kwa hiyo watu wanaolalamika wana UTI, wana vichocho, wewe ujue ndio utakuwa sababu.
Mimi nina kichocho.
Wewe ndio utakuwa sababu. Wewe utakuwa unafanya vitu vingi ila sisi tumeona tukio lile ti.
Sasa mjomba, hasa mimi pale kwa mfano labda useme mimi pale ninakosaga kwa sababu nimetulia kama hivi. Nimetulia.
Umetulia hapo, umetulia kwenye matope.
Kwenye yale maji.
Na kwa nini ulikuwa unavuta sigara? Kwa nini ulikuwa unavuta sigara? Wewe muuni.
Hamna.
Ila
Sasa pale kwenye sigara pale. Kwenye sigara pale ni kama wazo tu lilikuja.
Ndio. Na yote hiyo unatafuta nini wewe?
Amba Skevo akanambia hapo ukisema uvute na sigara na kwa unyama. Kwa sababu
Ah, kale kababa kafupi kenye madevu ndo amekwambia unyama.
yule pale. Na yeye ndo kanishuti.
Yeye ndo alikuwa kushuti.
Kanambia bwana hii hapa unyama unakuwa kama upo kwenye swimming.
Yeye ya kwake iko wapi alorekodi unyama wake?
Ndo ana.
Kwa unyama ni wewe. Kwa sababu si mnyama. Una ubinadamu hata kidogo, we mnyama, familia yako ya kinyama, unakaa na mnyama.
Hamna.
Mimi wa kuitwa kuonyeshwa video? Mimi naulizwa huyu kijana ana tatizo gani? Mimi naulizwa hivyo. Yaani ionekane wewe ionekane wewe unateswa, ionekane wewe hela ya kwenda swimming hakuna. Wewe umeshindwa kuomba hela uende Jakicha. Umeshindwa kuomba hela uende Jakicha. Ma swimming yako mangapi?
Mengi.
Mbona hujaenda? Unaenda kuogelea matope? Nia yako mama yako akiona ile video anioneje mimi?
Haya. Yaani ile pale si ndo kama hivyo ubunifu.
Ubunifu unatafuta nini wewe? Unatafuta nini?
Lakini mi sioni jambo baya pale. Mi sioni tu jambo baya.
Wewe jambo baya hujaliona, ila mimi jambo baya nimeliona. Nimeitwa vikao vingi.
Kikavu.
Kwa nini kijana kafikia hatua hii? Kwa nini? Na kilichowashtua watu sigara. Acha kuoga kwenye matope. Sigara. Mtoto kawa muuni, mtoto anavuta bange, mtoto anavuta sigara na mwache. Mimi nakwambia maneno haya. Sasa na mimi nasema hivi, nimenawa.
Yaani umenawa vipi?
Nimenawa.
Ndo mimi nikawa nasemaje mjomba?
Yeye unaenda Vigwaza. Unaenda Vigwaza.
Mjomba hapo mimi utakuwa unanionea bwana. Kweli tena mimi utakuwa unanionea.
Yeye unaenda Vigwaza.
Kweli mimi kujishughulisha.
Unajishughulisha na nini?
Nimejishughulisha tu eh?
Na nini? Pale unajishughulisha na nini? Umejishughulisha na nini pale?
Sasa si mitandao, kazi za mtandaoni. Sasa
Ah, kumbe ile kazi ya mtandaoni.
wewe umesemaje? Sisi tusikae bure bure bila kufanya kitu.
Ndio.
Umeona bwana, ndio maana mimi ikaja idea, wazo kwamba fanya hivi, na kwenye wazo nikawa na rafiki yangu akasema fanya hivi, unyama.
Ehe. Ehe. Ndio. Unyama. Kwa sababu we mnyama, unaishi na wanyama.
Hapo
Umeingiza shilingi ngapi?
ndo nasubiri subiri hapo trending.
Ah, una?
Nasubiri subiri trending hapa.
Ah, trending. Ndio upate hela. Ah, sasa hiyo trending takukuta Vigwaza. Sawa?
Vigwaza tena.
Eh, hiyo trending takukuta Vigwaza. Wewe una 200 hapo?
Ah.
Eh, shika hiyo.
Lakini mjomba, yaani umeona kama kwa sasa hivi ndo fursa nzuri ya kusema wewe unaitumia.
Eh.
Yaani kama unatumia nafasi ya mimi kuonekana na wewe fanyaje?
Ndio.
Uonekane.
Acha ushenzi wewe. Mshenzi nini wewe? Mimi nasemwa barabarani. Naonekana mimi kama mtu ovyo. Naacha mtoto anaenda kuchezea matope, mtoto anavuta sigara, mtoto mlevi, unaita mambo ya kishenzi. Shika hii. Pale juu ya nini, pale juu ya meza kuna 600 pale. Chukua hapo, unapanda bajaji, chukua gari la moja kwa moja Kibaha mbele.
Wow.
Unaenda Vigwaza. Sawa sawa? Eh.
Wewe kuhusu kusema kujishughulisha, mtu wewe unajishughulisha.
Shamba kwa mama yako Vigwaza. Eh, tena kamwambie dada lile shamba langu mimi sasa unataka kunipa, ndo akupe wewe ujishughulishie lile. Kilimo kinalipa mjomba.
Ah, mjomba bwana, mjini huku huku kutamu bwana. Mimi paka najiongeza vitu kama hivyo, nafanya idea kama hivyo, unaniambia mimi nirudi Vigwaza bwana.
Eh.
Ah.
Wewe hutaki kwenda?
Mimi utakuwa unanionea bwana.
Lete huko. Lete huko.
Eh, hii shika, mimi siwezi kwenda Vigwaza.
Basi mimi naenda Vigwaza, sawa? Ila naondoka na funguo yangu.
Mjomba. Kosa mimi nabaki na nani huko?
Yesu!
Jesus is Lord.